Wanatudanganya eti tutawanyima ushirikiano. Naomba niwapelekee salamu hawa kwamba wajinga ni wachache sana karne hii. Wameshawatambua kwamba wanatetea matumbo yao. Ni mwananchi gani mwenye akili timamu ana shida ya kununua kiwanja, anahitaji muhuri wa mwenyekiti, eti asikilize kauli ya Mbowe kwamba usiende kwa mwenyekiti wa mtaa ili akose kiwanja? Haiwezekani. Ni mwananchi gani mjinga kwa karne hii ambaye anahitaji kukopa mkopo benki, anahitaji muhuri wa mwenyekiti wa kitongoji au wa mtaa au wa kijiji, asikilize kauli ya Mbowe? Ni jambo ambalo kwa sasa haliwezekani. Ni mwananchi gani ambaye mtoto wake amechaguliwa kujiunga na chuo kikuu, anahitaji mkopo, lakini ili aweze kupata mkopo lazima apate muhuri wa mwenyekiti wa kitongoji au wa mtaa au wa kijiji, eti asikilize kauli ya Mbowe? Huyo mwananchi kwa karne hii hayupo. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Salamu hizo azipate kwamba Tanzania ya leo hakuna mwananchi mjinga wa kudanganywa na wasaka tonge. Kila mwezi wanapewa ruzuku zaidi ya milioni 200. Na nataka niwaeleze hata hili la kutoroka, hawakupenda kutoroka. Wana tabia ya kuchanga wabunge wa Chadema, kila mbunge shilingi 500,000. Wabunge wamechanga fedha, wamechoka, fedha hazionekani. Kila mwezi wanapewa ruzuku zaidi ya milioni 200. Wale wakubwa wawili watatu wanaulizwa, ile milioni 200 ya ruzuku na ile michango tuliyochanga kila mwezi iko wapi? Mnataka kutuchanga tena kwenda kwenye kampeni? Hatutachanga. Wabunge walikataa. Wametafuta sababu ya tunakufaje. Sababu walioipata ya tunakufaje ni kuilaumu sisi, ni kuilaumu sisi. Sasa unajiuliza maswali, hawa watu kweli kama walikuwa serious, mnawezaje kuingia kwenye uchaguzi? Tayari wenzenu nusu ya vitongoji walishashinda kwa kutopeleka wagombea, nusu ya vijiji nchi nzima tulishashinda kwa kutopeleka wagombea wao. Mnashindaje huo uchaguzi? 50%, zaidi ya 50% tulikwisha shinda tayari. Hawakupeleka kabisa wagombea kwa sababu hawana